Mimi ni eneo nimeongea sana. Eneo hilo nimeliishi wakati na hudumu kama mwanasheria mkuu wa serikali. Nimewaomba kama ushauri wangu tu, mimi ni mshauri tu, wanataka maoni yangu. Nimewaomba sana wachukue mapendekezo ya muundo na utaratibu wa uteuzi uliomo kwenye tume, kwenye rasimu ya katiba inayopendekezwa. Na sababu zangu ziko wazi. Huwezi kuingiza wanasiasa kwenye chombo hicho kama inavyoombwa. Huwezi kumkwepa rais katika shughuli hiyo. Hata ungelikuwa na rais ambayo sio mtendaji, kiongozi wa serikali, lazima uteuzi utafanya na rais ambayo ni head of state. Kwa hiyo ya rais kuteua haikwepeki, lakini utaratibu gani utumike hapo sawa. Tumejaribu kueleza, tumependekeza sisi kwenye katiba inayopendekezwa utaratibu mzuri tu, watu waombe wanaodhani wana zile sifa zilizotajwa kwenye sheria hiyo, kwenye hiyo katiba inayopendekezwa, waombe, wachujwe na ile kamati ya uteuzi ile. Hiyo nimewaambia turudi huko, hiyo ndio itatujengea heshima kwa tume hiyo, kwamba haina sura ya nini, ya siasa.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba niulize kuhusiana na sheria. Ulikuwa mwanasheria mkuu, kuna baadhi ya sheria zimekuwa zikilalamikiwa.
Nenda straight moja kwa moja.
Kwa mfano sheria ya habari ya mwaka 2019.
Kama ipi hainihusu hiyo, mimi haikunileta hapo.
Jamani, nashukuru.
Asante, asante sana.
Shikamoo.
Yes sir.